Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz bwana akaweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ambacho kwa kweli tumeona why tusikusogezee bwana, tuje tushare sisi na wewe kuhusiana na msanii wetu huyu, wanasema ni mkubwa, msanii mkubwa kutoka Tanzania, au sio?
Kutoka Tanzania. Diamond Platnumz.
Msanii mkubwa, au sio?
Ya, wanadai ni msanii mkubwa, ila sijui una maoni gani?
Msanii mkubwa.
Ya, ni msanii mkubwa, lazima tukubali kwamba ana ukubwa wake Tanzania, ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa Tanzania. Kwa wapo wengi, lakini pia ni msanii mkubwa pia miongoni mwa hao watu wengine.
Mkubwa, au sio? Sasa tunaifahamu kabisa vizuri historia ya Diamond Platnumz na kitu ambacho leo kaweza kukishare ni moja kati ya pati ambayo tunaifahamu wengi sana. So kama wewe pia ni moja kati ya watu ambao maybe hujawahi kusikia historia ya huyu mwamba, harakati zake za kuanza mziki na nini na nini na nini.
Okay.
So leo ameamua kukumbushia tu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni mamake Diamond Platnumz, tena sio siku za hivi karibuni, ilikuwa ni jana tu.
Yeah. Okay.
Jana si ndo aliposti ile lawama ile kwamba
Watu waambie na mwambie mwanao akununulie, akupatie.
mwambie na mwanao akununulie, akupatie, au sio?
Okay.
Kwa watu wengi sana walikuwa wanamvaa Mama Dangote, au sijui nini, unategemea vya mtoto wako, sijui nini, sijui ni nini, unajua asingekuwa mtoto wako usingekuwa hapo ulipo, sijui usingekuwa unakula bata, usingekuwa sijui, na maneno yalikuwa mengi kweli kweli.
Okay. Kila mtu alikuwa anaongea la kwake.
Waungwana bwana, si unajua tena kwa kushobokea na maisha ya watu.
Ya kweli.
Yaani mtu anakushobokea mpaka unasema imekuwaje tena aisee.
Imekuwaje tena jamani? Mimi tena mbona unaniweka huku?
Ya, sasa leo bwana Diamond nadhani pia ni kwa sababu yale maneno ya mama yake aliyaona, kwa sababu ilikuwa ni gumzo kweli kweli.
Kabisa.
Na kila kitu ambacho mama anakiposti lazima Diamond akiona, au sio?
Ya kweli, mara nyingi.
Kwa mara nyingi, au sio?
Ya.
Kwa maana yake sasa anapoona kwamba kuna watu ambao wana complain kwamba mama yake anakula bata kwa sababu ya Diamond, so Diamond anajiuliza kwamba sasa nisipompa mamangu nimpe nani?
Nimpe nani? Sina mke.
Yeah, nimpe nani? Yeah, so kaweza kuposti taarifa ambayo inasema kwamba yani huyu ni mtu ambaye anaitwa Ayubu Madenge.
Okay.
Yeye bwana ameenda huko Twitter akatweet huko hii taarifa, au sio?
Okay.
Sasa Diamond bwana akaichukua hii taarifa na kuileta kwenye Instagram yake. Kama tunavyofahamu kwamba kipindi cha nyuma pia alishawahi kufanya kitu kama hiki kwa yule jamaa aliye tweet na kusema kwamba light kama Diamond angekuwa Nigeria, angekuwa ni moja kati ya kwamba angekuwa kwenye tano bora za wasanii ambao wanafanya vizuri duniani.
Yeah. Ya wasanii watano. Ya wasanii wanaofanya vizuri duniani.
Light kama angekuwa Nigeria.
Okay. Nigeria.
So leo pia kaleta taarifa nyingine tena. Yeye naona anapenda sana Twitter, kwa anachukua zile taarifa za Twitter anazileta huko mjini Instagram, au sio?
Anazileta huku Instagram kweli. Yeah.
So anasema kwamba ni kijana wa Tandale, yani huyu manake amempost Diamond akiwa na Mheshimiwa Kikwete.
Yeah.
Alafu akasema kwamba kijana wa Tandale aliyeuza pete ya mama yake ili apate nafasi ya kurekodi studio.
Ambayo hiyo ni historia kabisa, mama kasha kusema Diamond pia.
Kwamba mama yake alishagawahi kusema kabisa kwamba Diamond nilishagawahi kumpatia pete akauze ili aweze kurekodi studio.
Akaenda kurekodi studio.
Lakini pia hata mwenyewe alishagawahi kusema kwenye interview moja hivi huko Marekani huko, alisemaga nadhani kwenye ile kampuni la Berea, au sio?
Yeah. Yeah.
Ya, aliweza kusema kwamba mama alinipatia ring, pete, au sio?
Pete yake.
Akauze ili aweze kuingia studio. Kwa maana yake hivyo vitu vyote ambavyo mamake anavyo, ambavyo watu wanamlaumia, au sijui nini bila mtoto wako, sijui ni halali yake, kwa sababu yeye ndo aliyemsababisha mpaka hivyo vitu vyote vipatikane.
Kweli. Mama akapambana. Ya kabisa.
Alright, kama mama asingejitoa akampa ile pete, labda hata Diamond tusingemjua.
Tusingemtambua kweli.
Hey, kwa sababu ile ngoma ambayo labda alienda kurekodi ndio iliyomtoa.
Au mama asingekuwa shabiki yake namba moja, kwa sababu kuna wazazi wengine wanakuwa wanakataa kipaji cha mtoto.
Huwezi kujua.
Una usumbufu nini, na vitu vyangu rudisha. Lakini mamake alisimama, mama alisimama, watu ni cha uhuni, lakini mama yeye aliona kwamba mwanangu inatakiwa anataka kipaji chake, basi acha niishi katika ndoto zake, nitimize ndoto zake na malengo yake.
Mambo kipuzi hayo. Unajua tena muziki unachukuliwa kama vile kitu cha uhuni. Anataka hiki zake. Unapata?
Umeona?
Kweli. Sasa anaendelea kwa kusema kwamba akaanza mziki ili apate pesa amsaidie mama yake.
Akaanza
Akaanza mziki ili apate pesa za kumsaidia nani? Mama yake.
mamake.
Lakini jitihada na kipaji vikamfikisha mbali sana.
Unaona kwamba yeye sasa lengo lake kama anavyodai pia Diamond kwamba Mara ya kwanza kipindi anaingia kwenye game alitaka maisha ambayo wameishi maisha ya ziki basi yasiwepo tena, au anapata hela, hata kama ukipata 50,000 wanagawana na mamake, wakipata laki wanafanya hivyo hivyo, yani wanakula wanafanya yani kwa ajili ya kumsaidia mamake mdogo. Lakini sasa mambo yalibadilika baada ya kuonyesha juhudi, jitihada kwenye kazi yake ya mziki, ndio zikambadilisha kutoka kwenye mawazo aliyokuwa nayo mwanzoni ya kwamba tunataka tupate kiasi cha pesa chakula kwa ajili ya mamangu na mimi mwenyewe, yakabadilika kaenda kuwa vitu vingine.
Chakula. So anasema kwamba sasa hivi ni msanii pekee mwenye station ya redio na TV Afrika. Nasibu Abdul Diamond Platnumz ataishi kwenye historia. Alafu Diamond akaposti kwamba huu ni ujumbe ambao uko vizuri, ameupenda.
Akaja akaiposti mzuri sana, ameupenda. Hao ndio waga unakuta wanapewa na kazi moja kwa moja. Huyu wa bwana Ayubu Madenge washangaa anapewa yani mtu
Anaweza akaitwa Wasafi pale angalau akapewa kanoti kamoja ka dola 100.
Kwanza umejaribu kunielezea vizuri sana kijana, alafu nimependa sana kiukweli, ndio maana hadi nimeweza kuchukua hii post yako nimeweka kwenye Insta story yangu watu waone mimi nimeanzia wapi.
Nimependa.
Eh? Unajua Diamond bana, hapo ndo ukifikiria
Msanii pekee mwenye station ya redio
Tanzania na East Africa.
huyu, mbona amesema Afrika
Diamond pia alisema anaweza kuwa miongoni mwa wasanii wenye station wachache Afrika na duniani pia, kwa sababu unakuta wapo lakini ni wachache.
wachache na duniani ni wachache.
Kwa hiyo East Africa ni yeye peke yake, na unaona na Afrika, kwa sababu sije kusikia Burna Boy, sije kusikia Davido, Wizkid nini.
Lazima watakuwepo.
Ila wapo kabisa.
Ila wapo, au sio? Kwa hiyo ni ujumbe fulani hivi ambao ni wa kugusa, na Diamond Platnumz anaona kabisa kwamba kumbe kuna watu ambao wanajua historia yangu.
Unajua historia yangu.
Ya, unajua ukifanya mtu akitweet kama hivi alafu Diamond mwenyewe akapenda, maanake huyu ni kwamba anamjua Diamond.
Yeah. Kweli kwamba anaelezea kitu ambacho hata wewe pia unaweza wewe unamuelezea Diamond wakati mwingine unasimulia vitu Diamond ashafanya kile kile kishapita huku na huku. Kwa ndio vile watu unajikuta kwa mfano kama mfano asiye tumewapa taarifa wanatugeza kwamba alifanya kile kile hiki. Kuna mtu mwingine mwanatugeza atafurahia na ujumbe, ataenda kuposti hata Facebook hata wapi ujumbe huu wa hivi kwamba Diamond alianzaga hivi na hivi na hivi na hivi. Diamond anakuja anauona kule, anapita nao tena, anakuja anamwambia safi sana, watu wanafanya vizuri sana, wanatangaza mimi nimeanzia wapi muziki. Umeona ni kitu kizuri sana.
Kwa hajaibuka tu kwamba alikuwa ni mtoto fulani hivyo akidoni nini, mtoto fulani hivyo akimamtoni nini, ambaye ameibuka tu kwa raha raha. Hapana, yeye amepitia shida, amezunguka huko na kule nini, ametembea kwa miguu.
Pigwa mvua njiani.
Pigwa mvua njiani.
Unajua wasanii mara nyingi
Maisha fulani hivi ambao ndio maana watu kama hawa unakuta ana heshima ya hela.
Ya kabisa.
Kwa unajua akipata hata 200 anaithamini sana, kwa sababu anajua hii 200 kipindi sina nilikuwa nahangaikaje, nilikuwa najisikia.
Okay.
Unajua kama mtu unazo hela huu hujawahi kupitia, unakuwa hauna heshima na hela.
Kweli. Ya kabisa. Unajua afu
Lakini kama umeshapitia msoto, ilikuwa ni fresh sana.
Mara nyingi sana watu ambao wameishi katika mazingira magumu afu wakaja kutoka katika kipaji fulani wakuwaga na mafanikio sana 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 sana, kwa sababu yani walio wengi yani wakiwa huwa wanafanya kazi kwa juhudi aweze kutoboa maisha yake.
Kweli?
Kwa mfano hata ukichukulia mchezaji Cristiano Ronaldo ni mchezaji maarufu sana duniani, lakini historia yake ni mtu ambaye kateseka sana, yani masuala ya kulala nje kwa ni kawaida kwao, unaona. Mwisho wa siku akaja akapata nafasi ya kwenda kucheza kutoka Santos huko alikuwa anacheza, akaja kucheza Manchester United. Alikuwa babake akasema, akaja kwamba baba, ndo kwanza mimi nimeenda kutoboa maisha ya babangu, huwezi amini naenda kuwa tajiri babake. Lakini alipofika huku Manchester babake akawa ametangulia mbele za haki. Lakini asili Ronaldo tumchukue ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana. Alafu ukiangalia ndio tukasema ndo nahisi kama ni mtu wa kwanza mwenye followers wengi kama sijakosea, ana followers wengi jamaa milioni 200 kama 30 na kitu.
Followers wengi sana.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa.
Followers wengi sana.
Wengi sana.
Kwa ndio hivyo bwana, watu ambao wanapambana siku zote, ukiwa na nia lazima utafikia malengo yako, au sio?
Watu wanaopambana Kabisa, yeah.
Weka comment yako hapo chini, sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.